Nam, tukisalia kwenye masuala hayo hayo ya siasa ni kwamba naibu rais William Ruto amesema hatakubali kutishwa katika azma yake ya kugombea urais na washindani wake wanaotumia maafisa wa usalama kuzuia mkutano wake. Ruto ambaye ameandaa mkutano katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi ambao awali ulifungwa na polisi, amesema ana imani atashinda uchaguzi mkuu wa Agosti mwezi mwaka huu.
Naibu Rais William Ruto alianzia kanisa la Jesus Winner mtaani Roysambu ambapo alihudhuria ibada. Naibu Rais aliahidi kutumia uwezo wake kulinda kanisa ambalo alisema linashambuliwa na baadhi ya wanasiasa.
Na tutazidi na kutembea pamoja na nyinyi, msikuwe na wasiwasi. Hata ile shamba yenu mlikuwa kuliko na matatizo hapo, mimi nataka niwahakikishie Bishop, hiyo shamba mtapata. Na mbali na hiyo ni kidogo. Sasa tutawatafutia shamba ya serikali tuwapatie.
Kisha Ruto aliongoza kikosi chake cha Kenya Kwanza kwenye mkutano katika uwanja wa Jacaranda huko Embakasi. Uwanja huo ulikuwa umefungwa na polisi asubuhi, lakini baadaye mkutano huo ukaruhusiwa kuandaliwa.
Mimi nataka niwashukuru vijana wa Nairobi na wangwana kina mama wa Nairobi na wazee wa hapa Nairobi kwa kukataa vitisho, kwa kukataa kushurutishwa.
Naibu Rais alishutumu utumiaji wa maafisa wa usalama kuwahangaisha viongozi wa kisiasa.
Watu wa Kanairo, msikubali hii vitisho kidogo kidogo. Hawa watu tayari tumewanyorosha, wanajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutawaweka kwa wheelbarrow na tutawapeleka nyumbani.
Ruto ametoa wito kwa vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kusababisha fujo. Gichuki Wachira, Darubini.